Mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Wakati muda huu ambaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu Oktoba 14 mwaka 2024 mkoani Arusha juu ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la mkazi linaloendelea nchini, ameweza kuzungumza haya yafuatayo na kusema kwamba kuna kituo kimoja hapa Arusha, badala ya msimamizi anayeandikisha kuandika wanavyoandikishwa kwenye daftari, anaandika kwenye karatasi ya pembeni. Vituo vingine nimeona mabalozi wanakwenda na majina kutoka nyumbani, wanawapa waingize majina. Huu uchaguzi gani? Na wanatuangalia mwenendo wetu kama tunachukua hatua gani katika hali hii, na wanatusoma kwamba kama hawa watu hawawezi kupiga kelele, sasa huko tunakokwenda mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kuna maelekezo kabisa ya kuhakikisha mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa unakuwa mbaya pengine kuliko mwaka 2019. Kwa hiyo hicho ndicho amekizungumza Godbless Lema muda huu ambapo anazungumzia kuhusiana na uchaguzi ama uandikishaji namna ambavyo inaendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema cha ajabu ni kwamba hawezi kusikia malalamiko ya hujuma kutoka CCM na wala huwezi kusikia CCM wakikemea. Mwingine anasema kwamba kwani hakuna hatua stahiki kabla mambo hayajaharibika zaidi. Mwingine anasema kwamba vita haichagui silaha bwashe, nyie lalamikieni wizi tu, huo wimbo tushauelewa, wapinzani kuibiwa kura, maana hata bila kuibiwa mtasema hivyo hivyo, bora muibiwe tu ili msemwe kweli kweli, pambaneni msiibiwe. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekibainisha siku ya leo Godbless Lema kupitia kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuandikisha watu na kumeonekana kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiingiza majina kinyume cha utaratibu. Naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.